Umbali huu. So nashukuru kwa sababu ya kupata nafasi ya kushiriki neno la Mungu wakati huu. Si kawaida kuwa hapa nikihubiri na askofu amekaa chini na pia kuna viongozi wengine. It's just by the grace of God. So may all the glory and honor be to God. Nawashukuru pia kwa sababu ya kupatikana kuja katika nyumba ya Bwana kushiriki katika ibada yetu ya leo. I believe kila mmoja wetu akitoka hapa atakuwa amebarikiwa, na vile tulikuja sio hivyo tutaweza kurudi katika jina la Yesu, na tutaweza kuwa tumetiwa nguvu, kama vile huwa nasema, huwa tunaita service, so that when we come here we are serviced. Najua hiyo wiki imekuwa na mambo mengi sana, mwaka huu umekuwa na mambo mengi, but when we come here na tunaabudu Mungu, our hearts zinakuwa serviced na tunaweza kupata nafasi hata ya kuserve our God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na dakika kidogo sana za kushiriki neno la Mungu, lakini ninajua ya kwamba katika hizo dakika kidogo ambazo tuko nazo, tutabarikiwa. Kile ambacho Mungu alikuwa ameandaa tutaweza kukipata. Unajua ukienda mahali na upate kama vile unajua polisi, training ya polisi inakuwa kali sana. Sijui kama kuna mmoja wao hapa. My friend alikuwa ananiambia ukiserviwa chakula at this point hakuna kukaa chini, pale mbele like a few meters ni mahali pa kurusha sahani. So that means unaserviwa chakula hapa, by the time unafika pale unafaa kuwa umemaliza na umeweka sahani hapo na umefanya nini na umeenda zako. So in between mtu anakulanga tu akienda, ukifika pale kama haujakula kitu, hakuna kungojewa tumalize sahani yako na kila kitu yenye umebakisha unaweka hapo. What I mean is because of our time we have much, lakini najua you will grab as much as possible. Utaweza kuchukua as much as possible before our time iweze kuisha. Kama vile Bishop amesema, ujumbe wangu nimeupa kichwa finishing strong, kumaliza ukiwa na nguvu ama finishing well, kumaliza vizuri, kumaliza vizuri. Sisi wote tunajua ya kwamba mwaka ni kuisha unaisha. Our year is coming to an end. Tumeingia katika mwezi wa mwisho wa mwaka huu, na jambo la muhimu sana la kuambia Bwana ni asante ni kwamba sisi wote tuko hai na si kawaida kuwa hai. Ukiangalia kuna watu wengi sana ambao mlianza mwaka na wao lakini hawajaweza kumaliza. Kuna watu tunasikia hata statistics every day watu ambao wanakufa kwa sababu ya corona, lakini wewe bado uko hai, unang'ang'ana tu na barakoa yako, una sanitize. Na kando na hayo yote ni Mungu ametulinda, kwa sababu haimaanishi hao watu walikuwa careless. Hapana, it's just by the grace of God. Kuna ajali nyingi sana zimefanyika mwaka huu. Si ati wewe umekuwa ukitembea mguu mwaka mzima. Kama mimi ni msafiri every weekend, ninasafiri kutoka hapa naenda mbali, narudi. And during this year zile safari nimefanya so many kilometers, lakini I am still alive, hata sijakutana na ajali hata moja. So kuona mwisho wa mwaka huu hatufai kuchukulia kama tu ni jambo la kawaida. It is the grace of God. Hallelujah. Say after me, it is the grace of God. Hapo ndio tunaanza. 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Finishing strong. We are finishing very strong this year. It doesn't matter how we started, but we are finishing in a very strong way. So kama unaona hiyo verse, tafadhali tusome pamoja. I want an active church. Let's go together.
I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith.
This is Paul. Anasema ya kwamba nimepigana vita vyema, nimekimbia mbio nikamaliza, ama nimemaliza mbio na nimeweka imani. Want us to consider the second part. I'll be very fast. I have Finished the race. Paul anasema ya kwamba kuna mbio ambayo nilikuwa nimewekewa, ama kuna mbio ambayo nilikuwa nakimbia na sasa nimeimaliza. My first point will be that every one of us has his or her own race. Kila mmoja wetu ako na ile mbio ambayo Mungu ametuwekea. Hakika kuna mambo ambayo Mungu alitarajia tutayafanya mwaka huu. Hiyo inaweza kuwa mbio yetu. Mwaka huu vile tulianza na vile tumekuja, it can be a form of a race. Na mahali tumefika sasa, wale ambao wanaelewa mambo ya mbio, kuna zile ndefu ambazo zinakuwa na laps. Sasa December mimi naichukulia kama it is the last lap, wakati ambapo firimbi huwa inapulizwa na wale wakimbiaji wanajua ya kwamba sasa ni kumaliza, tunamaliza. Hallelujah. The whistle of this year is already blown. Referee amepuliza firimbi and we are in the last lap. Sasa kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba one, everybody has his own or her own race. Na haiwezi kuwa wewe unakimbia mbio ya mtu mwingine. Na kila mtu, na nilipeana mfano huu ya kwamba ukiweka Kipchoge na watu wa 400 meters, yeye ni wa 42 kilometers hizo marathon, umweke na watu wa short races, hata kama ni mkimbiaji mzuri namna gani, hawa watu watamshinda kwa sababu anakimbia mbio ya watu wengine. So kuna wakati huwa tunahema sana katika haya maisha, lakini ni kwa sababu ile mbio tunakimbia ni ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafaa ujiulize, ile mbio ninakimbia, je, niko kwa mbio yangu ama nakimbia kwa mbio ya mtu mwingine? Na ukiangalia sana hizi short races, ukikanyaga katika line ya mtu mwingine, for example ni 100 meters, wewe umewekwa hapa, wengine hii line, hata kama you are very fast, ukanyange kwa lane ya mtu mwingine na ufike mbele ya hao wengine pale, ukifika pale unawekwa nini? Kando. You are disqualified. Why? Kwa sababu you have stepped on other people's lanes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende pamoja kwa sababu tunaenda haraka. So ujue ya kwamba uko na mbio yako na ni vizuri kuijua. Give us Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Ndio hii. Situsome pamoja. Kama unaiona 1 2 3.
The end of a thing is better than its beginning. The patience is built is better than the profit is made.
The end of a thing is better than its beginning. Praise the name of the living God. Ya kwamba mwisho wa jambo lolote ni mzuri kuliko mwanzo. Hii inamaanisha nini? That the end of a race is more important than the beginning. Vile unamalizia mbio ni muhimu sana kuliko vile unaanza. Ni vizuri kuelewa hivyo, maana unaweza anza vizuri sana, lakini katikati ukose nguvu ya kumaliza. Nilikuwa naona hata kama mimi sikuwa mkimbiaji, kuangalia tu watu wakikimbia, especially hizi mbio mrefu. Watu wakianza wako wengi sana, wengine wanajichocha pale, hata wako mbele ya wenye tunajuanga wanakimbia sana. Many people in the first lap unapata kuna jamaa huko mbele ameshinda hao wengine, second lap bado wako mbele. Ikifika lap ya tatu, huyo jamaa anaanza kuhema. Watu wengine walianza polepole polepole tu polepole tu, bado wako nyuma. Ikifika 10th lap wameanza kuovertake watu wengine. By the time firimbi inapulizwa, wale ambao labda wanajiambia walianza vizuri na walikuwa mbele, wanakuwa wamehema. Na ukitaka kuona vizuri, just go to the YouTube. Kuna hii race ya 4x4 mixed, the best yenye imewahi kimbiwa na Wakenya. Hata ukigoogle tu hivyo utaiona. Wakenya hawaanzi vizuri. Yule mtu anaanza Na hiyo baton haendi mbio sana. Wa pili anaanza kuimprove, watatu anaanza kuovertake. By the time wa mwisho anapewa, hata anapewa akiwa kitu namba 3 ama namba 4, lakini anakimbia, anapita wale wengine wote because of what we call a finishing strategy, mpango mzuri wa kumalizia. So ukiwa na mpango mzuri wa kumalizia mbio, haijalishi vile umeanza. Na hivi ndivyo ninasema, tunaweza kuwa mwaka huu hatukuanza vizuri sana, inaweza kuwa katikati kulikuwa na mambo magumu sana. Hata katika mbio mtu huanguka na anainuka, anakimbia na anakuwa number one. Praise the name of the living God. So inaweza kuwa huku katikati ulianguka, inaweza kuwa biashara yako ulikuwa umeanza vizuri, katikati ukaifunga. I have come to tell you that is not the end of the race. There is still a part that we can finish well. Hallelujah. You can rise up hata saa hii na umalizie mwaka huu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. We are finishing strong in Jesus' name. Nataka ku mention vitu kadhaa ambazo zinaweza kutusaidia kumalizia mwaka huu vizuri. In our morning service nilimention mbili. So hizo nitazitaja tu kwa haraka ili labda nione kama nitamention ya tatu. Na jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya ili umalize mwaka huu vizuri, na mimi already nimeshalianza, ni kufanya kitu kinaitwa self assessment. Sema self assessment. Yeah, you must do what we call a self-assessment. Genesis chapter 1 tuko na the story of creation. Hatutasoma, lakini tunajua ya kwamba Mungu alipokuwa anamaliza kuumba kila siku alikuwa anaangalia kile ameumba na anasema ya kwamba it is good. Hallelujah. So God was doing self-assessment. Alikuwa anapima ile kazi ambayo amefanya. So hata sisi sasa ni vizuri tupinduke kidogo tu na tuangalie vile mwaka umekuwa. Haleluya. Yesu pia akauliza wanafunzi, akasema mimi ni nani? Alikuwa anajipima vile watu huwa wanasema kumhusu. So it is good to look at your life. Uangalie tu maisha yako na uweze kujiweka kwa kipimo. Na niseme ya kwamba kufanya hivyo kuna kuwaga na manufaa tofauti. Jambo la kwanza ni kwamba unapata nafasi ya kushukuru Mungu. You get an opportunity to appreciate God. Unaambia Bwana, ukiangalia nyuma umeona, hey, kumbe February nilikuwa mgonjwa na Mungu akaniponya. Unajua mwanadamu ni wa kusahau. So if you don't take quality time to look back, you will forget. So angalia nyuma, upime January. Ni nini kilifanyika January? Kumbe nilikuwa nimekosa school fees, lakini hapo katikati Mungu akaonekana. Haleluya! Na unaambia Bwana asante. Jambo la pili huwa linakusaidia kujua makosa yako. You are able to identify your mistakes. Praise the name of the living God. Hakuna mtu hapa mwaka huu anaweza sema nilikuwa 100% perfect. Mimi ile makosa nimefanya mwaka huu, decisions zingine ninaangalia nasema, hey, yani ni mimi nilifanya hii decision, yani ni mimi nilifikiria hivi. So you need to look back useme, hey, na hapa nilikosea, hapa nilikosea. Sasa hivi inakusaidia kurekebisha tukiingia 2021, kwa sababu ukiingia bila kujua ile makosa ulifanya, shida ambazo zilikupata baada ya hiyo makosa zitaendelea kukufuata. Haleluya! If it is a business decision ambayo ulifanya ni mbaya, unafaa useme hapa nilikosea na nitarekebisha. Praise the name of the living God. Na jambo la tatu ni kwamba inatusaidia kuimprove. Haleluya! Ya kwamba ukiangalia uone ni vizuri kujishukuru na useme ya kwamba hapa nilifanya vizuri, but tunasemanga there is always a room for improvement. Ukiona mambo ambayo ulifanya vizuri vile ilikuwa inapaswa kufanya, mimi niangalie vile nilihubiri, Wengine waangalie vile waliiba, wengine waangalie vile walifanya mambo, biashara vile ulifanya, na uone kuna mambo mazuri ambayo ulifanya, you can be able to see. Sasa kama nilifanya hivi, I can do it better. Hallelujah. Because 2022 we want to be better than this year. Hallelujah. We are finishing strong in Jesus' name. Amen. Identify some areas ambazo unaweza kujipima nazo just very fast. One, your goals. Je, kuna visions, maono ambayo ulikuwa nayo mwaka huu? Kaa chini upime ya kwamba nimeweza kuachieve, nimeachieve kiwango gani na ni wapi sijaweza kuachieve. Just sit down and evaluate that. Area nyingine ambayo ni vizuri kujipima, kama vile askofu amesema, all of us come from a family. So you need to evaluate, upime maisha yako ya kijamii. If you are a father, yaani ukae tu chini ujiulize, na mimi nimekuwa baba mzuri kwa watoto wangu mwaka huu. Watoto wangu wakiulizwa na mtu watasemaje kuhusu mimi kama baba yao? Mimi nimekuwa mama mzuri mwaka huu. Mimi nimekuwa mume mzuri ama mke mzuri mwaka huu. That area ni vizuri uweze kujievaluate, ujipime. Kama wewe ni mtoto, have you been obedient this year? What has been your relationship with your parents? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine pia ni vizuri kujipima ni our social life, vile ambavyo tumekuwa tukirelate na marafiki zetu. Kuna watu labda mwaka huu mmekosana na watu wengi sana. You need to evaluate that na uangalie ni nini hicho kimefanya tukosane na watu. Nimepoteza marafiki, ni nini kimesababisha? Wengine wetu we have gained friends. Ni vizuri kuevaluate tuone hawa wananisaidia katika maisha yangu, ama before I finish the year nitawablock ama vile ambavyo nitafanya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tuangalie our relationship with God vile imekuwa. Have I been a good child of God? Mungu ana ushuhuda gani wangu kuhusu mwaka huu? Ni mambo gani ambayo nimefanya ambayo hayajafurahisha Mungu, ambayo singetaka kumaliza nayo mwaka huu na kuanza nao mwaka ujao? Lazima pia uangalie my service to God, how has it been? How have I been committed to serving God? Nimejitoa vipi katika kazi ya Mungu? Nimekuwa mtu wa kusukumwa mwaka huu ama nimekuwa mtu wa kufanya mambo hata bila kuambiwa? Mimi ndiye nimekuwa nikisumbua wale wengine na kuongea wale wengine, ama mimi ndiye nimekuwa katika mstari wa mbele wa kutumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mambo mengi ambayo mtu anaweza akapima. Naweza angalia pesa zako vile umekuwa ukitumia pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie vile pesa umekuwa ukitumia. Kuna watu mwaka huu wamelipa madeni yao yote hata kukiwa na corona, na kuna wengine wamekopa in the name of corona. Sasa ni vizuri ujiulize, mwaka huu, je, nimekopa unnecessarily ama ninahitaji kubadilisha how I manage my finances? Wengine tumekuwa extravagant, tunaishi maisha zaidi ya kile ambacho tunapata. So unapata kuna shida katika nyumba, na si eti ni mambo mengi, ni vile mnakaa two bedroom na bado Mungu hawajafikisha hapo, mnakaa kwa imani. Ni vizuri kuevaluate tuone what can I do about this, because it is wisdom hata kutoka katika one bedroom na uingie single room, kama hauafford hiyo one bedroom, badala ya kumaliza ukiwa na stress. Hiyo sitasisitiza sana, lakini ni vizuri mtu ajievaluate na aone ni wapi ambapo naweza nikarekebisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo nitaweza kulitaja ni jambo la kushukuru, thanksgiving, na pia hili nitalitaja kwa haraka ili nione kama nitaweza kutaja la tatu. Thanksgiving ni kitu ambacho wengi wetu tunajua.
Lakini niseme hivi, jambo la kwanza katika kushukuru inakuwa ni kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumwambia ya kwamba kama sio wewe Mungu, kama haungekuwa upande wangu, mimi ningeisha. Mimi singeweza kufika mahali nimefika. Kile ambacho niko nacho singekuwa nacho. Praise the name of the living God. So give us First Thessalonians chapter 5 verse 18. It is already there. Tumpigie huyo kijana makofi. Naona first service alikuwa on. Tumpigie makofi. So tusome pamoja. Can you be louder than that?
In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus.
Kwa kila jambo shukuru Mungu. In everything, not in some things. Sasa lile swali linakuwanga ngumu. Sasa mimi ni mgonjwa, unasemaje in everything nishukuru Mungu? Sio mimi nimesema, it is the word of God in everything. Hallelujah. So it doesn't matter how the year was, it is in everything. Tunafaa tushukuru Mungu. Why should we give thanks to God? Kwa nini tushukuru Mungu? Kwa nini tushukuru Mungu? Na jambo la kwanza ambalo naweza sema ni sababu ya kumshukuru Mungu, Psalm 107, Psalm 107, we thank God for whom he is. Huwa tunashukuru Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. Umpe Mungu shukurani, sio kwa yale ametenda ama hajatenda, lakini kwa sababu tu yeye ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uwe na sababu nyingi sana za kushukuru Mungu, sorry. Lakini tu kwa jinsi yeye alivyo, it is a reason enough ya kuambia Bwana asante. Haleluya. Na tukaimba wimbo ukuu wako na uaminifu wako za kukuabudu. Haleluya. Na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Number 2, we give thanks to God for what he has done. Tunashukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya. Kwa maisha yetu kuna mambo mengi Mungu amefanya. Katika kanisa hili kuna mambo mengi Mungu amefanya. Katika taifa letu there are many things that God has done. So we have a reason to tell God thank you for what he has done. Psalm 103 verse 1 to 5. Tutasoma kwa haraka. Let us read together. Bless the Lord, O my soul, be louder. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Number 1, who forgives all your iniquities. So reason number 1 kwa hiyo verse ni kwamba we should thank God for our salvation because he forgives our sins. Hata kama mwaka huu unaweza kuwa umelala njaa na umeokoka mpaka saa hii, ambia Bwana asante kwa sababu nimeokoka. Praise the name of the living God. Number 2, who? No, there is still that verse. Who heals all your diseases. Sema divine health. Divine health. Yes, we should give thanks kwa sababu ya kuponya magonjwa yetu yote. And let me tell you, sometimes we give thanks to God in advance. Hata kama wewe ni mgonjwa, you stay with this verse, you proclaim it, you declare it that wewe Mungu Kwa sababu ninajua wewe huponya magonjwa yote. Haleluya. Anaweza ponya ukimwi, magonjwa yote yaliyo na majina, yasiyo na majina, tunayoyajua na tusiyoyajua. Sijui kama kati yetu kuna mtu alikuwa mgonjwa mwaka huu na ukapona. You have a reason to tell God thank you. The next one is who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies. Redeems your life from destruction. Maisha ya mwanadamu inaweza ikaharibiwa na mambo mengi sana, na ukaenda tu na tukakusahau, but you are still here. Hallelujah. You bado uko. Mungu ame preserve your life. So we thank God for divine preservation. He has preserved our lives. He has preserved our families. He has preserved our children. Tunawaona bado. So you have a reason to tell God thank you kwa sababu bado niko uhai. Hallelujah. Situpigie Bwana Yesu makofi. It is a reason to tell God thank you. Na ya mwisho kwa hii verse, there are many things. Let us read together. This is about divine provision. Ya kwamba Mungu ametutwalia mahitaji yetu kwa njia ya kiungu. You know the word supernatural, which is here, it means beyond natural. Natural ways ni wakati unategemea mshahara wako, lakini ukifutwa msaada wako utatoka wapi? So supernatural ni wakati sasa unaacha kutegemea mshahara na Mungu anakupatia kutumia njia zingine ambazo hata hauko unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mwaka huu kuna mtu anaweza angalia, mimi nilikuwa nimepangia kamshahara kangu ama kabiashara kangu nilikuwa nimepanga vile kataenda na nitakuwa napata pesa hizi. Korona ikakuja, kazi ikaenda, biashara ikafungwa, lakini bado uko strong. Why? Supernatural provision. Hallelujah. So it is a reason to tell God what? I thank you. Unaweza pea Mungu shukurani kwa njia nyingi. Njia moja ni kwa mdomo wako. You can give God thanks by the fruit of your lips. Mdomo wako tu. Mdomo wako unaweza kutumia kuambia Bwana asante. Psalm 150 inasema kila kiumbe chenye pumzi kifanye nini? Kimsifu Bwana. Kutumia pumzi zetu tunamsifu Bwana. Wakati tunakuja hapa tunaimba you have done so much for me. Naona praise and worship anasikia kii imepotea, lakini msijali. Unaambia Bwana nini? Asante. Na ingine nimesikia ikiimbwa, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Tuimbe pamoja sasa, mmejua. You have done me well, you have done. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Tumwambie umenitenda mema, umenitenda Simama hapa utoe ushuhuda. You are using your lips to tell God thank you. Unatumia mdomo wako kuambia Bwana asante. Ukipiga magoti kwako nyumbani na unaangalia kile Mungu amekufanyia na unaomba ukiambia Bwana ni asante, hiyo ibada inapokelewa mbinguni. Hallelujah. Amen. Amen. Number two, our lifestyle. Njia nyingine ya kushukuru Mungu ni our lifestyle, vile tunaishi. Na niseme hivi, unaweza fanyia mtu vibaya vitu vizuri sana, lakini akufanye madharau ama akose kufanya kulingana na matarajio yako. Now that shows that that person is ungrateful. Huyo mtu sio mtu wa nini? Wa shukrani. Wangapi umewahi sikia? Actually it is a real story in Ruiru. Polisi amefunza msichana mdogo, hakuwa amesoma sana, so amemlipia university, lakini alipomaliza university akaambia huyo jamaa ya kwamba you are not my what? Wanasemanga aje? You are not my class. Sasa wewe si wa class yangu. Imagine. Sasa hata kama alifanya vibaya kwenda kumpiga risasi, sasa polisi ako Kamiti, msichana ako kaburini, lakini ni issue ya being grateful for what has been done to you. Kuambia Bwana, sasa maisha yangu nitaishi kukushukuru kwa sababu ya yale umenitendea. Mfano mzuri ni wa mama wawili katika biashara ya Biblia. Mama wa kwanza anaitwa Rachel, hakuwa na mtoto, Mungu akambariki na mtoto. Lakini kushangaza ni kwamba lile jina alimpatia huyu mtoto alimuita Joseph, kumaanisha add me another one. Yaani hana shukurani hata kidogo. Hii amepata hashukuru, ameanza kuambia Bwana nipe ingine ama nipe mwingine. Lakini Hana alipobarikiwa na mtoto alimuita Samuel. Samuel inamaanisha God has heard me, Mungu amenisikia. Haleluya. Sijui kama uko hapa na Mungu amekusikia. Live your life like God has heard you. Praise the name of the living God. And the last thing ambayo nita mention ni kwamba we thank God with our substances. Huwa tunashukuru Mungu na vitu vile ametubariki nazo. Na niseme hivi, hauwezi ukashukuru Mungu ya kutosha. I don't know kama hiyo inaeleweka. Saa hii ukasema sasa, Mungu nipatie bili ya mwaka huu nitalipa, bili ya mwaka huu nitalipa. Unaweza lipa pesa ngapi ili ikuwe ya kwamba umelipa Mungu na sasa hamna deni? There is no way you can thank God enough, hata umletee nini. Lakini kile huwa tunafanya ni kwamba kati ya hizi vitu ambazo umenibariki nazo Mungu, kati ya hizo na kurudishia kama shukurani. Kama vile Samuel alichukuliwa na mama yake akamrudisha pale kwa hekalu. So God expects us from our substances we thank him. Na niseme hivi, Daudi alisema in 2 Samuel chapter 24 verse 24 ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amejitolea kupea David dhabihu, ampe shamba, ampe mahali pa kutolea hiyo dhabihu, lakini Daudi akaambia huyo mtu ya kwamba siwezi nikamtolea Mungu dhabihu ambayo haitanigharimu. So this is what we say. If it doesn't touch God, it cannot touch God. If it costs you nothing. Na nikisema hivi namaanisha we need to just evaluate the things that God has done for us. Na uangalie ile dhabihu unatolea Mungu kama itakubalika ama kama itakugusa. Jambo la pili ni kwamba wakati tunaruhusu Mungu aingilie vitu zetu, yeye anatupa ruhusa ya kuingilia vitu zake. Hallelujah. So we need to thank God with our lips. We need to thank God with our lifestyle and also thank God very biblically with our substances. Praise the name of the living God. Sinipate amen. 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 So tuendelee kujitayarisha kwa sababu ya Ya Family Sunday ambayo inakuja, na Mungu atatubariki tunapokuja kumshukuru Mungu kwa hayo mambo yote ametufanyia. Sitaendelea kutoka hapo, lakini la mwisho ambalo nilikuwa nataka kusema nitalitaja tu ni kwamba another way of finishing strong, na wacha nifunge ili nisirifae Biblia, lakini nafikiri ni muhimu kulitaja tu, that we need to offload the burdens of the year 2020. Hiyo ni Kiingereza mingi sana, lakini wacha nikusaidie kidogo. Mwaka huu, kuongea ukweli, kwa watu wengi umekuwa na mambo mengi, na kunaweza kuwa kuna mizigo mingi tumebabanisha mwaka huu. Kuna experiences ambazo tumepitia ambazo tusipoziachilia sasa, tusipoziweka chini, ziache kutusukuma, bado zitaenda kutusumbua hata miaka itakayokuja. Some of us hii tuko very bitter even with God, kwa sababu kuna kabiashara ulikuwa umekopa pesa lakini hakajaweza kufaulu mwaka huu na kameanguka. Sasa in yourself unasikia, kwani Mungu hausikiangi maombi? So you are discouraged. Those are the burdens I'm talking about. Wengine wetu tumepoteza vitu, tumepoteza watu ambao tunapenda. So kuna uchungu ndani yetu ambayo kama ni lazima tumalizie strong mwaka huu, we must tell God deal with our hearts and our souls, kwa sababu iko na vidonda. Hallelujah. Sijui kama kuna mtu mwaka huu amekwazwa, unasikia kabisa kuna mtu amenikwaza mwaka huu. Sasa hiyo kitu ni vizuri waambie Bwana, nisaidie kumsamehe hata kabla sijaingia mwaka ujao, kwa sababu ukiingia mwaka ujao na hicho kidonda bado kitakusumbua. Haleluya! So ni vizuri tuambie Bwana, deal with our wounds za mwaka wa 2020. Kuna mambo kadhaa nilikuwa nimetayarisha hiyo jambo, lakini the Holy Spirit is the one who teaches us all truths. Ana uwezo wa kuendelea kutufunza hayo mambo hata tukiwa peke yetu. Praise the name of the living God. So as I welcome Bishop, I would like to ask to sing that one song, alafu Bishop akuje. You have done me well.